Sheria ni kama msumeno na hukata kila upande, na wakazi wa Wajir hawajasazwa kwenye msako unaoendelea dhidi ya magari ambayo hayajatimiza sheria maarufu ya Michuki. Usafiri umeathirika pakubwa kote nchini na wahudumu wa magari kwenye sekta ya uchukuzi pamoja na wasafiri wamelalama kuondolewa kwa magari yasiyozingatia kanuni na sheria.
Hii rules ya Michuki, yani imesemekana kwamba tufate rules ya Michuki. Hiyo ni kuongeza corruption. Hasa corruption imezidi. Sisi tukisimamishwa lazima tulipe shilingi 1000, lazima tulipe shilingi 2000 ama 5000. Kwa sababu unapelekwa unaandikiwa kitu ambaye hakuna. Unaambia hujafunga self belt, sijui una life saver. Sisi kwanza hasa watu wa Wajir hatukufika hiyo kiwango kwa sababu hii rules ya Michuki kwanza hasa sisi wa vijana wa imetuaffect sana.
Mambo ya sheria na njia nilikuwa nataka niongee. Serikali kidogo inatusumbua matrafiki hawa bana, shika hii watu ya nyele ngumu wanafata tu wa Somali, unaona, wakishika siku hizi Somali tulikuwa tunatoa kitu kidogo, siku hizi hakuna, unapelekwa moja kwa moja.
Hakuna pesa, hasa watu wa pikipiki. Sasa hakuna kazi kabisa, kumekauka ndio hakuna pesa. Sasa ile tungeomba serikali watuhurumie sisi watu wa pikipiki, wache kutufinyilia ndio haya mapato mengi hatuna, yale wanasema tufanye, kuna wengine hawataweza na hakuna kazi hapa Wajir, hakuna kazi.
Japo sheria hizi hazijatekelezwa kama kaunti zingine, wahudumu kwenye sekta ya uchukuzi wanaomiliki magari ya umma na zile za kibinafsi katika kaunti ya Wajir wameikaribisha sheria hii na kutoa wito kwa serikali kutolegeza kamba, kwani itasaidia kupunguza idadi ya ajali humu nchini.
Mimi nakubaliana na hiyo rule ambaye serikali ililete, kwa maana tulikuwa tunaenda kombo kombo, saa hii tumewekwa barabara, kwa maana tunashukuru na tutafata hiyo hiyo tu. Kuna ingine ambayo tu ya kupinga, kwa maana inachunga sisi maisha yetu. Hii kitu inachunga sisi maisha yetu.
Annaga waxaan ka qabna malaha oo dastuur wanaagsan oo noola soo dejiyo waxba kama qabno. Ma fahanta? Dadkana ku dhaqmayna.
Hii sheria ya Michuki tumekubali ni sheria, lakini kwa vile hapa mtuktuk wengi hawana license na sheria ililetwa juzi juzi, na vile tunajua sisi kusema kweli hatuna sheria, hatuna license. Tunaomba serikali atupatie muda ya kutafuta hiyo driving license.
Huku operesheni ya kusaka wanaovunja sheria maarufu ya Michuki ikishika kasi kote nchini, macho yote sasa yanaelekezwa kwenye maafisa wa trafiki kuona jinsi watakavyokabiliana na wale watakaokiuka amri hiyo.
Simamisha kila mali. Wanatuuliza wapi wapi life saver, sijui wapi nini, vitu nyingi sana. Na wanachukua pesa kwetu. Usiku kwanza hasa. Kwanza hasa askari wa administration police wanasumbua sisi usiku sana, na Kenya police pia wanasimama kila kona. Zamani askari hasa wanatuma operation kwenda kuangalia usalama ya Wajir, si kwenda kuokota pesa kwa vijana. Si tumeteseka sana kwa sababu askari, yani kama aim yako si kuchunga wananchi, aim yako ni kuja yani kungoja hiyo rules ya Michuki ikuje ndio ukuje unyanyase wananchi. Hiyo ni mbaya sana. Sisi hatuwezi kwanza. Michuki amekufa na ameenda, wacha aende na hiyo sio nini yao bana. Hii kitu imekuja kuumiza sisi bana. Mtu amekufa unaanza kuamsha sheria yake. Sio kitu inakuja kutuaffect bana. Mtu amekufa ashakufa, hiyo mambo imeenda.
Huku msimu wa sikukuu ukionekana kubisha hodi, mara nyingi wahudumu wa magari za umma na zile za kibinafsi hujihusisha na utovu wa nidhamu barabarani. Lakini hayo yatasalia kuwa mwiko endapo sheria za Michuki zitazingatiwa. Adan Jele, Alpha TV kutoka kaunti ya Wajir.